Ninakushukuru Mungu wa Israeli, muumba mbingu na dunia. Ulituumba sisi pia ni kwa ajili ya utukufu wako. Na tangu pale shambani la Edeni walipotenda dhambi, ulikuja kutuletea neema tena ya kurudi kwako. Baada ya Yesu kufa, tukapata utakaso. Hivi sasa nimesimama na niko chini ya madhabahu yako na mbele ya kusanyiko lako hili la Israeli. Mfalme Mungu wa Israeli, natangaza kwa jina la Yesu, anointing uliamrisha kama vile Daudi alivyotiwa mafuta, vile Saul alivyotiwa mafuta na vile ulivyowatawadha mitume, hivyo ndivyo ninafanya siku ya leo katika ndani ya madhabahu haya kwa mwaka wa 2025. Ninatangaza zile baraka ulivyonionyesha vikapu 24 kwa jina la Yesu, watu wakasipokee, watu wakapokee huduma, wakapokee nguvu za Roho, wakapokee upako wa Roho, wakapokee mamlaka ya Roho, wakapokee nguvu za damu ya Yesu, wakapokee ushindi, wakapokee rehema, wakapokee mamlaka katika jina la Yesu. Nimetia mafuta hii wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na yale nimeomba, hivyo ndivyo itakavyokuwa. In Jesus mighty name. Amen. Ni kumaanisha haijafunguliwa, inafunguliwa sasa. Amen. Sasa mtaanzia hapa, mkianza na viongozi eh. Touch na mkono wako wa kulia, alafu shuka na upande mwingine. Enda kwa kiti chako, anza kunena na Bwana. Tukianza na viongozi, simama. Haya, just come forward in the name of Jesus. Yes, kuja, kuja tu, kuja ni kwa haraka. Kuja ni kwa haraka, gusa kichwa chako, alafu nena na Bwana. Hapa mambo inaweza badilika anytime in the name of Jesus. Thank you. Haya, wale wengine walio kama sikukuombea kwa huduma fulani usikuje kwanza. Just kujeni. Kuja, kuja. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, mimi si wa kawaida tena. From today, nena na Bwana, ongea na Bwana maneno yako mazuri, mwambie Bwana, mimi si wa kawaida from now. In the mighty name of Jesus. Wale wengine tukuje sasa. Kujeni wale wengine sasa. Kujeni wale wengine. Kujeni kwa jina la Yesu. Nimewaita mpaka watoto hamtaki. Kama hamtaki nitafunga SS. Roho wa Mungu atakushukia huko huko huko. Leo usipelie na wewe huko huko. Bwana atakujaza huko huko. I know that. Ninajua hiyo. Roho wa Bwana atakuhudumia huko huko. Moja moja. Moja moja tu pole pole. Touch. My Father. Nimekuita leo kwa ibada hii katika jina la Yesu. Wajaze na nguvu zako. Tafadhali enda huko. Pitia huko. In the name of Jesus. Roho wa Bwana atakuhudumia huko. Atakuhudumia huko huko. Atakujaza huko huko Roho wa Bwana. Atakufurikia huko huko mwenyewe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, mkono wa kulia, mkono wa kulia. Nasema.
Mkono wa kulia. Gusa na mkono wa kulia. Yes. The right hand, right hand. Mkono wa kulia. Yes, gusa hapa. Gusa hapa. Weka kwa kichwa. Twende. Roho wa Mungu atakushughulikia huko huko. The power of the Lord. Anointing of Jehovah is here in the house. Ako kwa nyumba hii. Katika jina la Yesu. The glory of the Lord is here. In the name of Jesus. Iko hapa. Yeah. The Holy Spirit is here. The power of the Lord. Upako si wa kawaida. In this house. Anointing si ya kawaida. Katika ndani ya nyumba hii. Anointing yenye si ya kawaida. In this house. Nenda hivi. Gusa kwa kichwa chako. Weka kwa kichwa chako hiyo mafuta. In the name of Jesus. Anointing of Yahweh. Nani hajakuja hapa? Talk to the Lord. Nena na Bwana. Oh, Tesia. Saidia mama mchungaji pia kuja. In the name of Jesus. Anointing of Jehovah is here. The year 2025. The glory of the Lord must follow you. Upako 24 basket. Baraka za Bwana ziko juu yako. From now, I declare in the name of Jesus, anointing, power, authority, the glory, nguvu za Jehova zikuwe juu yako from now, right now, ziwe juu yako, upako, mafuta ya kutumika kwenda kuhubiri nje, kuhubiria wainjilisti, anointing, the grace, uinuke from down, uinuke kwenda juu, uinuke kutoka chini ukienda juu. Right now your ministry ikafanye kazi, power, anointing, kahubiri, ukaombee wagonjwa wakapone, ukaguse walio na shida watoke mavumbini, ukainue watu, ukaombee wagonjwa wakapone, ukaombee wanyonge wakapone, wainuke kutoka chini from now in 2025. Baraka za Jehova za 2025, 24 basket, 24 basket, 24 basket. Jina lako libadilike, jina lako libadilike in 2025, in 2025 jina lako libadilike, nyumba yako ibadilike on 20 anointing, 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 the power of Holy Spirit, the power of Holy Spirit, akutembelee, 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 akujaze na upanga, akutie mizizi, upate mizizi ya ajabu, mizizi itakayobeba baraka juu sana, mizizi itapea neema right now. Mapepo yakikuona yakukimbie, majini yakikuona yakimbie, wachawi wakikuona wakimbie, madhabahu yote ya uchawi, madhabahu ya kwenu yakupatie heshima right now, katika jina la Yesu. Atakaye kuroga yeye akakufe, atakayenyosha fimbo juu ya maisha yako akapigwe yeye, anayekuinulia mabaya kuanzia leo ikamrudie, atakayeleta jambo baya juu ya maisha yako. Hey, I declare kwa hii madhabahu, I declare kwa hii madhabahu, I declare kwa hii madhabahu, atakayeinua maneno juu yako mabaya right now ikampige, ikampige. I anoint you in the name Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, kwa hii madhabahu, from now, from now, moto wa Roho ukufunike, moto wa Roho Mtakatifu ukufunike, ukulinde, ukufunike, ukulinde, moto wa the fire of Holy Spirit ukulinde mwaka huu wa 2025. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Roho ukulinde, ukufunike, ukutetee, ukupiganie, ukuinue 2025 kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. This year on 2025, on 2025, on 2025, on 2025, on 2025, I set you free in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, majina yako mali imeshikwa. Oh, naachilia nguvu za Roho, naachilia moto wa Roho. Kuna Mungu atagusa watu, watu wanaguswa hapa, watu wanaguswa hapa. The Lord touching people here. Mungu anagusa watu hapa, anagusa watu right now, anagusa watu kwa nyumba, anagusa watu kwa nyumba, maana si wa kawaida tena. Anagusa watu kwa nyumba, anagusa watu kwa nyumba. The power of Holy Spirit, the power of Holy Spirit, moto wa Roho Mtakatifu anagusa watu kwa nyumba, anagusa watu kwa nyumba, anagusa watu kwa nyumba. The Holy Spirit anagusa watu kwa nyumba katika jina la Yesu. Anatia nguvu mpya, anakupatia nguvu mpya, anaachilia nguvu mpya, a new power, anakupa nguvu mpya, nguvu za kushinda, anakupa nguvu mpya, nguvu za kusonga mbele, anakupa nguvu mpya, nguvu za kuinuka kimaisha, anakupa nguvu mpya. The power, anointing, the power of Holy Spirit, the power of Holy Spirit, the power of Holy Spirit, the power and the glory of Holy Spirit here. Ako ndani ya nyumba. Roho Mtakatifu ako hapa. Is here right now. Ako hapa, ako hapa, ako hapa, ako hapa. Na with the power and to touch people, kuwagusa watu, kuwagusa watu, akiwapa mizizi, akiwapa mizizi, akiwapa mizizi, mizizi ya huduma, mizizi ya kuomba, akiwapa mizizi, mizizi ya ibada, akiwapa mizizi ya kutumika, akiwapa nguvu ya kushinda mapepo, ya kushinda laana, ya kushinda maroho. Ako hapa, ako hapa, ako hapa, ako hapa, ako hapa. The Holy Spirit anagusa watu, anagusa watu, anagusa watu, anagusa watu, anajaza watu, anagusa watu, anajaza watu, anagusa watu, anajaza watu, anawagusa na kuwajaza in the name of Jesus, anawagusa na kuwajaza upya tena, upya tena, upya tena, upya tena, upya tena, kujazwa upya, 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 kujazwa upya in the name of Jesus, in the name of Jesus, kujazwa upya, kujazwa upya tena, kujazwa upya na nguvu za kipekee za kugusa watu wakiinuka. Ukienda uinjilisti, kuombea watu wakiinuka, wadhaifu, wanyonge, wakiinuka, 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 wanyonge, wadhaifu, mutawagusa na hiyo mikono, watainuka tena, mutahubiria wenye dhambi, wengine wao mutavuna kondoo za Mungu kutoka nje, mukileta kwa nyumba ya Bwana. Wengi wao mutahubiria watu na kuwaleta kwa nyumba ya Bwana, because from now the Lord God Almighty ameachilia power, anointing to you. Oh, power and glory of Jesus. Oh, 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 oh. 24 baskets. Baraka za kipekee. 24 baskets. 24 baskets. Leo naziachilia kwenu kwa njia ya imani kubwa sana. Kwenu leo in the name of Jesus. Nimeachilia kwenu leo hizi baraka za Bwana. Hakuna mzaha. Unaweza dhani ni mzaha, lakini hakuna mzaha. Hakuna mzaha. Hakuna mzaha. Oh, Habebe kikapu chake, kila mmoja habebe baraka zake, kila mmoja habebe baraka zake. 2024 mwinuke, mwinuke, mutoke mavumbini, mutoke mavumbini, mutoke mavumbini, muketi na mfalme, mwandaliwe meza 2025, mwandaliwe meza. Wengine nawapandisha ndege katika jina la Yesu, nawapandisha ndege mukafanye kazi kwa wazungu katika jina la Yesu, mukamiliki mali ya wazungu kwa jina la Yesu. I declare kwa hii madhabahu today through the power anointing of Yahweh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza in the mighty name of Jesus, musikuwe wa kawaida from now, from now, from now. Oh. Oh, from now. Simama kwa miguu yako, simama sasa kwa miguu. Niko na furaha ya Bwana kwa kile ametenda ndani yenu. Niko na furaha ya Jehova kwa kile amefanya mbele ya macho ya binadamu. Niko na furaha kubwa sana ya Bwana kutoka Sunday ya tarehe 5 2025 Januari, the first Sunday ya 2025. Inua mikono yako kwa Bwana, inua tu mikono yako kwa Bwana. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru mfalme mwenye haki, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, uliyeniteua na kunituma. Bwana wangu, nimetekeleza yangu uliyenituma, yaliyobaki ni yako. Ninaomba watu hao wakajazwe na moto wa Roho Bwana, watembee na huo Roho kuanzia sasa hata milele. Pia ninatangaza kwa jina la Yesu, zile vikapu uliweka kwa mikono yangu mimi kupitia kwa mafuta haya nimewapatia mimi kwa jina la Yesu. Zile vikapu za baraka za Jehova nimetangaza kwa jina la Yesu, wasibebe wakitoka hapa, waende na hizo vikapu, zikawashangaze, zikawabariki, zikalete furaha juu ya maisha yao, zikalete amani kuu sana kwa maisha yao, na pia zikazidi kuongeza wokovu in the mighty name of Jesus. Kwa sasa hivi nimewabariki, nikibariki United Christian Miracles Ministry for 2025 kwa sababu ya zile baraka za ule mlango Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nikiamulisha Bwana, kushukuru kwa sababu fungua baraka za ule mlango, alafu tena umefungua baraka za mlango mwingine katika jina la Yesu Kristo on 2025 in United Christian Miracles Ministry. Mighty Father, ukaachilia ulinzi katika juu ya maisha yao, ulinzi wa milele katika jina la Yesu. Na nina ombi langu ni kwamba Bwana, sukuma utakatifu ndani yao, wajiandae kwa ajili ya kuja kwako Masia. Asante Mfalme,